Tukimwangalia yule mwanamke ambaye alimtengenezea Mtume mimbar ya kutolea khutba, yule mwanamke alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, unaonaje nikikutengenezea mimbar badala ya kusimama katika kigogo cha mtende, nikikutengenezea mimbari ambayo utakuwa unapanda na kutoa speech zako, kutoa hotuba zako. Mtume akamwambia, ewe mama, kama unaweza fanya hivyo. Yule mama, kwa sababu mtoto wake alikuwa ni fundi seremala, alimtengenezea Mtume mimbar hiyo na akawa anaitumia. Ni elimu na juhudi ambazo alizitoa mwanamke. Lakini pia tunaona mwanamke alishirikishwa katika viwanja vya vita na kufanya yale ambayo anayaweza. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwashirikisha wanawake vitani, walikuwa wakiwahudumia majeruhi na kuwatibia na kuwasaidia. Sasa kama aliweza kushirikishwa kwenye maeneo ya hatari kiasi hicho, iweje asiweze kushiriki katika haya mambo mengine ya kawaida? Hivyo basi tunajifunza kutokana na maswali yote haya au masala yote haya tuliyoyaona, ni namna gani mwanamke pia wa Kiislamu anaweza kushiriki katika chaguzi hizi katika nchi hizi ambazo ni za kisekula, si nchi za Kiislamu. Kama tunavyoona mama zetu, viongozi wetu mbalimbali wanawake wanashiriki katika jambo hili. Kwa hiyo niseme na nihitimishe kwamba kwa mtazamo wa Uislamu hakuna uharamu kwa maelezo tuliyoyaeleza wanawake wa Kiislamu kujitokeza na kugombea nafasi mbalimbali. Kwa nini tunasema hasa upande wa Uislamu? Kwa sababu ndiyo dini ambayo ziko fikra hizo za kunyima haki hiyo mwanamke zaidi. Wenzetu upande wa Ukristo wako vizuri katika eneo hilo, hawana vikwazo. Lakini kwa ujumla wake dini zetu zote mbili, Ukristo na Uislamu, umemkomboa mwanamke kutoka katika udhalilishaji mkubwa na umempa nafasi kubwa katika maeneo mbalimbali, likiwemo hili la kuweza kugombea katika nafasi mbalimbali. Wakati tukielekea katika uchaguzi huu, tunatoa wito kwa wanawake wagombee na ikiwezekana wapewe. Asanteni sana.
Hapa tunazungumzia dini mbalimbali, amani na upendo. Dini mbalimbali, amani na upendo. Lakini tumetoka hapo tumezungumzia haki, si ndio jamani? Juzi nilipata bahati ya kukaribishwa kule, kulikuwa kuna kongamano la FPCT. Nilizungumza amani ya Tanzania hii, pamoja na kwamba tuna vyombo vya ulinzi vinavyofanya kazi vizuri sana, lakini bado mchango wa wananchi mmoja mmoja ni mkubwa. Na mchango wa amani wa wananchi unatokana na imani yao kwa dini. Mtu yoyote yule ambaye anakuwa na imani ya dini atatoa haki, atatoa haki. Hata ukawa na wanajeshi wazuri, polisi wazuri, kama hakuna haki hakutakuwa na amani. Na mimi kwa nafasi yangu hapa ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, na naomba nikuhakikishie viongozi wangu wa kamati ya amani, mpaka sasa mkoa wetu wa ARUSHA umetulia mpaka sasa. Lakini hatujisifu kwamba polisi wanafanya kazi vizuri sana, hatujisifu kwamba vyombo vya ulinzi vinafanya kazi vizuri sana. Tunajisifu kwa sababu wananchi wa mkoa wa ARUSHA tunamtegemea Mungu, tunamtegemea Mungu, na ndio maana kuna amani. Na katika kuwa na amani, haki inatamalaki. Hata pale ambapo kunapotokea changamoto ndogo ndogo zinakuwa ni rahisi, na ndio maana tulikubaliana Kwamba kamati ya usalama yote umeiona, hakuna uwakilishi pale. Pale hakuna uwakilishi, wapo wenyewe. Na kama kuna uwakilishi basi kuna sababu, na huyo aliyewakilisha ana uzito wake katika kile chombo ambacho amekiwakilisha. Kwa sababu sisi vyombo vya ulinzi na usalama tuna mashirikiano ya karibu sana na viongozi wa dini. Tuna mashirikiano makubwa sana na viongozi wa vyama vya kisiasa, hasa tunapoelekea katika kipindi hiki cha uchaguzi. Nimepata faraja sana hasa tunapomzungumzia mwanamke. Kila mtu hapa akipewa nafasi asimame, hata acha kumzungumzia mwanamke. Mimi mwenyewe hapa nakumbuka mwaka 68 nilifukuzwa shule nikiwa darasa la pili. Ada ilikuwa shilingi 5. Nakumbuka wale ambao wamesoma wakati huo. Ada tulikuwa tunalipa shilingi 5. Nilifukuzwa shule. Babangu Mungu amrehemu na mamangu wote Mungu awarehemu. Lakini nililima na mama kibarua tuta senti 10 kwa mwalimu kupata shilingi 5. Nililima na mama mpaka tukapata shilingi 5. Baba of course na yeye alikuwa na shughuli zake, lakini kwenye ile ada nililima na mama. Wakati mama hajasoma hata darasa moja. Sasa kila mahali, kila mtu akisimama hapa atamzungumzia mwanamke. Sasa kwa nini asiwepo katika uongozi? Sasa TAMWA pamoja na nyinyi kwamba kuwa ni waandishi, mmeenda mbali zaidi, sio waandishi. Na nyinyi ni viongozi, kwa sababu mnapigania au mnazungumzia maslahi ya mwanamke katika kuingia katika uongozi. Kuna vyombo vingi vinafanya kazi hiyo ya kumzungumzia mwanamke, lakini nadhani nyinyi mmekwenda mbali zaidi, kwa sababu mmepita katika njia ambayo sasa ni rahisi kuwafikia watu. Viongozi walioko hapa ndio watu, ndio viongozi wa watu, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, hata sisi serikalini. Na ndio maana wakati mwingine au wakati wote Mheshimiwa Rais anasema niombee, niombee. Rais anawaomba viongozi wa dini wamuombee. Sasa ni viongozi hawa hawa wa dini wakaelewa, na nafahamu wanaelewa umuhimu wa mwanamke, na elimu hii ikasambaa, na hakika nchi yetu itakuwa salama na itakuwa yenye haki. Lakini
Kwa hiyo kuna mambo ambayo tukifanya kazi kwa pamoja na mashirika na taasisi hizi za kiraia kama TAMWA, tunaweza kuwekana sawa katika baadhi ya mambo ambayo yanahusu tamaduni zetu, kwa sababu majority ya Watanzania ni Waislamu au Wakristo, na wao wana mila, wana desturi zao, wana mambo yao ya msingi. Dini, sisi kama wanadini, imewahi kutumika vizuri katika kuleta amani, kutetea haki na kutetea nafasi ya mwanamke. Na viongozi wa kidini majukumu yao ni kuwa na mchango chanya katika kuleta hivi vyote, mchango chanya. Tukienda kule South Africa tunaona mtu kama Askofu Desmond Tutu alipewa tuzo ya Nobel ya amani mwaka nadhani ilikuwa ni 84 kwa sababu ya kusimamia haki, kupigania amani, kutetea na haki za mwanamke. Lakini kwa sababu tumeambiwa nafasi hii ni ya kuambizana sisi, hatuna third person hapa, ni sisi tunaambizana kama viongozi wa kidini. Tunataka kusema hivi, viongozi wa kidini kihistoria wameweza kuitumia nafasi yao vibaya sana katika kuleta vurugu, vita na kuvunja amani katika jamii. Na historia hii mnaifahamu nyote. Kwa nini usekula umekuwa ndio utawala wetu? Kwa nini sasa hivi tunachokizungumza ni demokrasia ya kiliberali, liberal democracy, kama vile masala ya vyama vingi?
Hili lilitokea kule Ulaya katika karne ya 15 baada ya zama za kiza, Dark Ages, kwa sababu kanisa lilikuwa linatawala. Kipindi cha kanisa kiliitwa ni Dark Ages, ni zama za kiza, kwa sababu ya matumizi mabaya ya wanadini kuitumia dini yao. Kuna Ukristo na kuna Wakristo, kuna Uislamu na kuna Waislamu. Lakini Waislamu walikuwepo Spain na kusini mwa Ufaransa mpaka mwaka 1498, na wao pia walifanya kiutawala mambo ambayo si ya Kiislamu. Kilichotokea ni kwamba baada ya watawala fulani kuchukua nafasi pale Spain, kuna mtawala akiitwa Ferdinand na mama akiitwa Isabella, waliwachoma Mayahudi hadharani katika masoko, waliwaua Waislamu. Na sisi tunafahamu kabla ya hapo karne ya 11 pakawepo na Crusade War baina ya Waislamu na Wakristo, vita ambavyo vilimwaga damu kwa kiasi kikubwa sana. Sisi Waislamu na Wakristo tunasema yalikuwa ni matumizi mabaya ya dini, haikuwa ni sahihi. Lakini haya mambo sio ya zamani tu, kwa sababu Ulaya ilipochoka na matumizi mabaya ya dini waliamua kufanya mapinduzi dhidi ya viongozi wa kidini. Huu ni ukweli, na ndio usekula ukaibuka kwamba tunataka secular government. Watu kama vile kina John Locke, mwanafalsafa wa Magharibi, kina Charles, kina Jean-Jacques Rousseau, Mfaransa huyu, kina Adam Smith, waliandika vitabu na wakatangaza uliberali kama solution la matatizo ya viongozi wa kidini. Sasa matatizo haya bado yapo, tunaendelea nayo bado kutumia dini vibaya. Leo ukienda pale Uganda, miaka michache iliyopita kulikuwa kuna Lord Resistance Army, chama kinaitwa Lord Resistance Army, kinatumia jina la Mungu Lord, lakini ni chama kilichodhulumu watoto. Nenda kule Nigeria kuna Boko Haram, watoto wa kike wametekwa, wamekwenda kuozeshwa. Hauwezi ukasema ni Uislamu, ni matumizi mabaya ya dini. Sasa sisi wanadini hatuwezi kukubali, na tunasema kwamba matumizi mabaya ya dini ni kitu ambacho kimeendelea kwa kiasi kikubwa, na si siri kwamba hapa ARUSHA kuna mabomu 7 yaliwahi kuripuliwa. Kule katika mapango ya Amboni kulikuwa kuna watu, kule Rufiji kulikuwa kuna watu, na tulikuwa hatuna amani ARUSHA. Anayoyasema mkuu wa mkoa kwamba atamleta Sheikh AL-HADY na wenzake ni kwa sababu ana historia hiyo, anajua kwamba hapa panahitajia sana kuzungumza habari za amani, japo tuko katika hali ya utulivu. Ndugu zangu, nadhani muda umekwisha, hautoshi. Nitasema kuwa sisi majukumu yetu kama viongozi wa kidini, kwanza kabisa tunaomba vyombo vya habari, serikali, lakini vile vile na vyama vya kisiasa viwape viongozi wa kidini nafasi. Wana mengi ya kusema. Ni kweli mnawapa nafasi ya kuomba dua, lakini haitoshi kuwa kazi yao ni kuomba dua tu, kwa sababu kuna dua nyingine hazikubaliki. Ikiwa nyie hamfati njia ya sawasawa, ile dua haina maana, lakini mkiwapa fursa ya kuwaelekeza pia njia. Tumezungumza amani, amani ya kweli inayopiganiwa na viongozi wa kidini ni amani ambayo inahusu maadili. Tizama sasa hivi viongozi wa kidini namna wanavyozungumza kuhusu maadili, lakini je, umeona wanasiasa katika kampeni zao wanazungumza maadili? Tumewasikia wangapi wanasema mkinichagua mimi nitaondoa hawa machangudoa wote, mkinichagua mimi nitaondosha baa zote zilizokuwa karibu na makazi ya watu, kasino ambazo zimejengwa katika makazi ya watu. Hatusikii wakizungumza na kunadi sera zao wakitangaza maadili. Sisi tuna matatizo. Hauwezi kumtuma mtoto dukani usiku, wakina dada wanatembea uchi. Tuelezeni kwamba mtatatuaje hili jambo. Na wanahabari wanaweza sana kufanya haya vile vile. Pelekeni habari nzuri, sio ikifika leo hii habari zinazotoka, mwenyekiti wa kamati za amani taifa amesema Muislamu anaweza kupiga hata whisky, kwa sababu ndio ulichokiona wewe cha kusema.
Unapoteza maana yote ile. Japo intention yako ni kwamba watu wavutiwe wasome, lakini unapoteza maana yote ya kikao. Peleka taarifa sahihi ili wafikie wananchi. Lakini vile vile kutumia majukwaa ya kidini kuhubiri amani. Hii ndio nafasi yetu na tunahimizana kwamba haya ni majukumu yetu. Sasa hivi ni upepo umevuma, tutumie majukwaa haya kuhubiri amani. Mwisho kabisa, kushiriki katika jumuiya mbalimbali zinazohusu ushirikiano na amani na haki na kutetea haki za wanawake, kama vile jumuiya inayohusu kamati ya amani hii. Tuna jumuiya ya maridhiano ambayo kwa bahati nzuri sana vile vile jumuiya ya maridhiano Sheikh AL-HADY ndio mwenyekiti wake wa taifa. Ndugu zangu, nimechukua muda wenu mwingi, napenda kukomea hapa na utaniwia radhi sana kwa kuchukua muda wako. Asante sana, shukrani.